Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kutia comment kuhusiana na issue hii ya Tiffah kuonekana na mzidi followers Willy Paul. Juma Lokole bwana kupitia page yake ya Instagram ameposti na yeye na kuandika kitu kuhusiana na Willy Paul kubishana na Diamond Platnumz, hali ya kuwa Willy Paul anazidiwa followers hadi na Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz kwenye Instagram. Sasa watu wanaulizana kwamba je, Willy Paul atamweza baba? Kama mtoto tu hamfikii, je, atamweza baba? Juma Lokole ameposti na kusema kwamba ameonyesha hapa Tiffah na followers milioni 4.4 na amefollow watu 8 tu. Willy Paul ana followers by the way, Tiffah ana followers milioni 4, amefollow watu 8 na anaposti 2004. Yeye jamaa Willy Paul amefollow watu 6,390. Tiffah yeye akafollow watu 2,000. Willy Paul ana followers milioni 2.5, Tiffah ana followers 4,000. Willy Paul amewafollow watu 969. Tiffah akafollow watu 8 tu. Juma Lokole amekuja na kupost na kucheka sana na kusema haki ya Mungu. Baada ya kuwa amesema hivyo, pia akasema pia kwamba Kenyan, let's gather here, hatuna msanii hapo. Akasema kwamba yani huyu Willy Paul hata kuhusu mziki kibongobongo hata Shilole hamfikii. Wakenya tunapiga kelele mchana usiku kwa klabu. Anasema kwamba ni nyimbo za bongo mpaka asubuhi. Jana nimekuwa 001 ni Diamond na Rayvanny tu, hakuna nyimbo za Pozee hata moja. Tuseme tu ukweli, hiyo kitu itutoke. Kwa sababu kwamba asante, wewe ndo Mkenya mwenye akili kwamba wewe ndo Mkenya mwenye akili nyingi, hupendi chuki na Watanzania. Anasema nyie mnatuzidi uchumi tu. Hakuna soko la mziki tunaongoza, lakini soko la mziki tunaongoza tena, Diamond Platnumz akishikilia bendera, ila wengine wana chuki na Watanzania. Mara o anasema kwamba eti hatujui Kiingereza. Sasa nashangaa kweli, lugha ya mkoloni ni ya kujivunia. Anasema kwamba si tuna amani, upendo, ukarimu, kitu ambacho kwenu hakipo. Wengi mna roho mbaya na ukarimu ni zero. Anyway, I don't talk about you here, but I'm talking about most people from your country that have haters that have hate on us Tanzanians. Anasema kwamba the country which have peace, uzalendo, love and pure hospitality. Anasema anyway, wafundishe na wenzio waache chuki juu yetu. Anasema kwamba na hiyo ndo inafanya mimi niwachukie sana hiyo nchi na watu wake. Anyway, anasema kwamba keep up truth. Anasema need to be said. Anasema kwamba Bongo Flava has a lot of hit songs in East Africa market. In East African market. Uko labda anawaokoa kwamba uko labda anayewaokoa kidogo ni Otile Brown, sababu anapambania kolabo, anapambania kolabo sana na Watanzania. Anasema kwamba Nyashinski then Bien na Sauti Sol, basi Khaligraph Jones kwa mbali naye kwa sababu anapambana pia kupata kolabo kutoka nchini kwetu. Anasema it is time uhasimu huu upungue. Anasema muache chuki na sisi, mkubali kuwa kuna baadhi ya vitu tumewapita. Yakasa kwamba bongo bwana, mmeona mlete mada nyingine tena. Willy Paul ni msanii mzuri Kenya, Diamond Platnumz naye pia ni msanii mzuri Tanzania. So msianze kusema oh, Diamond ni msanii mkubwa, ni mkubwa kwa nchi yake. Willy Paul ni mkubwa kwenye nchi yake, msitupigie kelele. Yakasema kwamba hakika hili limeniiliza sana, like seriously. Anasema kwamba Willy Paul anazidiwa followers na Tiffah kwa sababu kwamba Wakenya ni wajinga sana. Imagine mpaka leo wanapigania unga. Anasema kwamba unga wa ugali, alafu ndo wanataka washindane na sisi wa Tanzania. Anasema kwamba nchi maskini hiyo, hata mimi naona aibu. Anasema wala kwamba wale English yao sasa du, kwa sababu kwamba huyu jamaa ni nani jamani, mbona na trend sana. Yakasema kwamba kwa niaba yake naomba au msamee tu, hata rudia jamani.
Na huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilikuwa hata simjui, lakini huyu anasema kwamba kama huyu ni msanii, kwa sababu kwamba Diamond is the African Giant, African Michael Jackson, my God, GOT, great of all time. Akasema pia kwamba tukimpeleka Founder TZ Kenya anakuwa msanii namba 1. Akasema pia kwamba Paula featuring Paulina. Akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba ila Bongo bwana, nimeamini uandae tu mbavu, vicheko hapa ni vya kufa mtu. Kwa sababu kwamba huyu ni kichambo cha maharage na kabichi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Bongo bwana, sasa vinahusiana nini na Tiffah jamani? Kwa sababu kwamba hili limeniumiza sana isee, kwa sababu kwamba hii picha inafoka. Sasa kwamba acheni kumpa airtime huyo pote isee. Kwa sababu kwamba jamani, na mmefikia hatua hii kwa sababu kwamba Watanzania hatuja fundishwa roho ya kibaguzi. Wakenya ni wabaguzi. Ukianza roho ya ubaguzi kwamba ukianza roho ya ubaguzi huwezi kuacha. Wao Mjaruo na Mkikuyu wanabaguana. Hiyo tabia inawatafuna. Sisi tunawashangaa hao nao vipi? Kwamba sisi tunawashangaa hawa nao vipi? Wakija kwetu tunawakarimu sana. Anasema watu wetu wanawapenda wakwao, lakini wao wanabagua. Roho ya kibaguzi ambayo sisi hatujaizoea. Fanyeni kazi nzuri. Anasema kwamba mtakubalika tu. Wasa kwamba wazoee vita vyao kwamba vita vyao tu huku mtandaoni tuna dunia yetu. So huyu hapa anasema eti Wakenya wazoee vita vyao tu vya ana kwa ana, lakini huku mitandaoni Tanzania ina dunia yao. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema Nairobi Gospel Club mje kutofautisha. Anasema kwamba una argue na mtu ambaye mtoto wake mwenyewe hujamfikia followers.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.